Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Wote tunafahamu kuhusiana na kwamba Loveness pamoja na Kelvin ilikuwa moja ya couple ambayo walikuwa wanapendana sana na tulikuwa tunaamini kabisa kwamba lazima watafika mbali zaidi. Watu wengi walikuwa na brace sana na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanavutiwa na ile couple na wanaamini kwamba mambo lazima yatakuwa moto zaidi na wao wataweza kufika mbali zaidi. Sasa kama kawaida, Kelvin bwana ameweza kufanya jambo lake. Sasa hili jambo ambalo ameweza kulifanya Kelvin ameshtukiza sana kiasi kwamba hata Loveness mwenyewe amejikuta tu itabidi tu alie kwa sababu hakutegemea hata kidogo. Na hii swala limefanyika private sana, yani kifupi ni kama vile hajaamua kuwaalika watu wengi zaidi, hata waigizaji wenzake hawajaweza kuona hiki, sijui kwa nini, lakini ngoja mimi nikuweke wazi hapa nini ambacho Kelvin ameweza kumfanyia Loveness mpaka ikafikia hatua Loveness mwenyewe akajikuta kwamba analia mwenyewe, ingawaje mambo yalivyo sasa hivi mimi nakwambia naamini kabisa kwamba utaenda kufurahia kama ni mmoja ya shabiki wa Loveness au shabiki wa Kelvin. Sasa kabla sijakupa huu ukweli na uhondo, basi mimi nikwambie tu kwamba kama ni mmoja tu ambao kweli ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnaipenda sana hii couple na mnafurahia Kelvin na Loveness kuwa pamoja, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Ni sekunde moja tu kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya hii video, baada hapo like video, alafu kwenye comment section utakuja kutiririka na mimi, tuambie wewe utakuwa umefurahia hiki ambacho Kelvin atakuwa amekifanya, au wewe unadhani kwamba Kelvin amefanya mapema sana, bora angesubiria baadaye sana. Kumbuka tupo kwenye mwendelezo wa movie sasa hivi bado inaendelea. Sasa mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa zote exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa kama kawaida tunafahamu, tukirejea kwanza tu kwenye swala la movie ni kwamba mapenzi ya Kelvin na Loveness yamenoga. Sasa hivi situation ambayo Loveness amefikia wote tunafahamu, penzi lao linazidi kuwa la moto zaidi. Sasa katika maisha halisia ni kwamba Kelvin ameamua kufanya kama vile ambavyo mashabiki mlikuwa mna bless, mlikuwa mnabariki na mnataka iweze kuwa namna fulani. Kiufupi, kama ambavyo mmekuwa mkinifuatilia, kwa wale ambao wamekuwa wakitazama video zangu, nilikuletea hapa kwamba Kelvin na Loveness bado wanapendana sana. Sasa moja ya surprise kubwa ambayo Kelvin ameamua kuifanya ni kutangaza ndoa na Loveness. Guess what? Nyie mliona yule mtoto ambaye niliweza kumposti hapa, mtoto wa Kelvin, mkasema kwamba sio mtoto wa Loveness. Of course yes, sio mtoto wa Loveness. Nitakuja kuwaletea mama yake hapa. Lakini kama ambavyo mliweza kunisikiliza vizuri, niliwaambia kwamba Kelvin mwanamke ambaye aliweza kuzaa naye yule mtoto hayuko naye kwenye mahusiano. So kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Loveness ndiyo baby mama wa Kelvin kwa sasa hivi, and ndoa tayari imepangwa kiasi kwamba Loveness ni bibi harusi ajaye. Achana na kwenye movie, ni kwenye maisha halisia kabisa. Sasa pengine ni moja watu ambao mnasubiria kwa hamu sana, nitakuja kuwaletea hapa tukio zima na mtaweza kuliona pale ambapo hiyo siku ikiwadia, ingawaje mpaka sasa hivi bado hawajataja kwamba siku gani, lakini huenda ikawa ni very soon. Sasa wewe ni mmoja tu ambao unasubiri kwa hamu hii kitu kiweze kuja kutokea. Basi kama ni hivyo, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ili siku ya tukio hilo itakuletea kila kitu unachoweza kutazama hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, tuambie hiki kitu kimekufurahisha au vipi? Lakini before huja comment, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.